Madini.com. Picha linaanza.
Kupitia Instagram follow page yetu madini.com. Binafsi unanipata kama @GraysonGideon. WhatsApp 0767 41 05 67. Picha linaanza na story ama tukio lililotokea tarehe kama hizi kuelekea mwaka mpya. Mshikaji wetu OTTO WARMBIER, kijana Marekani mwenye umri wa miaka 22, alijikuta akionja joto la jiwe la Korea Kaskazini kwa ankali kiduku Kim Jong Un, ambapo alikamatwa na kufanywa kitu ambacho kilimfanya asiweze kuongea na hata madaktari wa kwao hawakuelewa nini hasa kilimpata Otto. Alifariki bila kusema alichofanywa. Stori zilizopo ni kwamba Korea Kaskazini hufanya majaribio ya sayansi au sumu kwa binadamu wanaotekwa au wanaokamatwa kwa kufanya makosa mbalimbali. Uzuri wa hii stori ni kwamba inaanza na kuisha leo, so unapata kisa kizima. Raz Mtamaduni anatusimulia kilichompata Otto.
The horrifying and mystifying story of OTTO WARMBIER. He was a promising young student at an elite American university who was arrested in North Korea.
Mshikaji jina lake kamili anaitwa Otto Frederick Warmbier, alizaliwa mwaka 1994 na alikuja kufa kimaajabu Juni 19, 2017. Stori yake nadhani itakupa picha kama ulishawahi kusikia sikia kuhusu Korea Kaskazini. Mara nyingi tuna zile stori tunasikia juu juu, mfano kuwa na staili maalumu ya kunyoa nywele ambayo hautakii kudamshi kivyako, otherwise unamtafuta ubaya bwana Kim Jong Un, mshikaji wake Trump. You know the fun thing kuhusu Trump na Kim, watu wengi wanamdiss Trump, lakini tukumbuke Obama ambaye watu wote tunaamini alikuwa ni mmoja kati ya watu smart, lakini hadi anaondoka madarakani alishindwana na hiki kinondo ankari kiduku Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini. Lakini kuingia kwa Trump tumeona kweli ndege wafananao, au tuseme dawa ya moto ni moto, maana Kim alikubali wakakutana kibabe Singapore, uwanja wa ugenini kwa kila mmoja, na wakaongea na hakuna cha maana kilichotokea. Hata hivyo hawakuwa wanaaminiana. Kim alikuja na choo chake cha kubeba ili akijisi haja aende sehemu salama, na wakarudi na choo chao kwao. Zilikuwa sababu za kiusalama waliofia pengine upande wa pili wangetumia kujua hali yake kiafya. Sasa tuachane na hiyo story ya Trump na Kim. Kiufupi, story ya huyu mshikaji itakufanya uelewe mbali na mengine yote unayoyasikia kuhusu Korea Kaskazini. Jambo moja la uhakika ni kwamba jamaa hawana mchezo hata kidogo na ishu inayoitwa usalama wa nchi. Jeshi ni taasisi nyeti kuliko zote nchini humo. Mtakufa njaa, ila pesa zitaenda kuimarisha jeshi. Yes, kwa sababu wana maadui wengi, so hata wananchi wakisema wale alafu jeshi liwe dhaifu, means very soon watapitia alichokipitia Gaddafi na wananchi wa Libya hadi leo. Sasa mshikaji alikuwa mwanafunzi wa chuo ambaye alienda Korea Kaskazini kutembea kwa ziara ya kimasomo akiwa na wenzake, akaamua kudamshwa apite kwa Kim Jong Un kwanza, akapige selfie mara mbili tatu, then warudi. Mwisho aliishia kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa kosa la wizi. Aliiba zile posters za kubandika ukutani, yaani zile karatasi za matangazo tunaziona barabarani. Ilikuwa tarehe kama hizi za mwaka mpya. Kwa nini karatasi hii imesababisha mtu kufungwa miaka 15? Tunaanza na safari yake ya North Korea. Kwanza, stori ya nini kilimpeleka North Korea inasimuliwa na babake mzazi, kwa sababu mshikaji ninayemwongelea hapa, baada ya kukamatwa na polisi wa Korea akiwa airport, hakuwahi kuongea tena. Alirudishwa akiwa hawezi kuongea na hajapigwa popote.
We're thrilled that our son is on American soil, and I'm able to talk to you on Otto's behalf, and I'm able to wear the jacket that he wore when he gave his confession.
Alichofanyiwa anakijua yeye, alikufa nacho. Nitakupa kisa kizima kuhusu safari yake. Babake Warmbier anasema mwishoni mwa 2015 mwanaye alikuwa na ziara ya kimasomo nchi za nje. Alienda Hong Kong, China, ndipo alipoona kampuni ya kusafirisha watu kwenda Korea Kaskazini. Wanasema hiyo kampuni ilikuwa inapiga promo za hatari pale China. Unajua Korea Kaskazini kama unavyojua wewe, ukiambiwa unapewa ofa ya kwenda Korea Kaskazini utakubali? Sasa kutokana na hiyo sifa, makampuni ya usafirishaji ya watalii kama hiyo yalikuwa yanapiga promo la kufa mtu. Mfano, slogan ya kampuni ilikuwa inasafirisha kina Otto ilikuwa ni slogan inasema,
This is the trip your parents don't want you to take.
Na kulikuwa na promo inayosema safari hiyo ni salama kwa nchi yoyote, hata Marekani. Yes, wanasema hata Marekani kwa sababu wanajua Wamarekani lazima wataogopa. Unajua kiuhalisia kuna uadui kati ya nchi na nchi, lakini una level zake. Kuna ule ambao hauruhusiwi wananchi wa huku kwenda kule, ama kuna ule ambao nchi zinaweza kuwa Maadui, ila raia wake wanasafiri fresh tu. Hata hivyo, kwenye situation hii nchi nyingi huanza kuwapa tahadhari wananchi wake wasiende au wawe makini wakiwa nchi husika ambao ni maadui. So wapo Wamarekani wanaoenda Korea Kaskazini, ila tahadhari ni kubwa. Siku hiyo mshikaji wetu Otto alienda Korea Kaskazini kwa siku 5 akiwa na wenzake wa Marekani 10. Ukienda YouTube kuna baadhi ya video walizorekodi na wenzake mwanzo kabla ya mkasa haujatokea. Walipofika Korea Kaskazini na wenzake kusherehekea mwaka mpya, walienda kwenye eneo moja linaitwa Kim Sang Square. Hilo ni jina la kiongozi muasisi wa taifa hilo. Lilipewa hilo eneo kama ukumbusho fulani hivi, ni kama ule mnara wa askari pale Posta Da, au mnara wa Mwenge Arusha, au picha ya samaki pale Mwanza. Kifupi ni eneo ambalo ni pana na la wazi, lilijengwa tangu 1954 baada ya kumalizika vita ya Korea. Walipomaliza kudamshi kwa picha na misere kadhaa, walirudi sasa kulipoanzia mkasa wenyewe, Young Kado International Hotel. Taarifa zinaeleza kwamba waliendelea kupiga vyombo kwa sababu ilikuwa siku moja kabla ya mwaka mpya. You can imagine, Marekani anapata nafasi ya kula mwaka mpya Korea. Kwa hiyo jamaa akapombeka sana. Sasa kwenye gorofa ya hoteli hiyo kulikuwa na floor kama mbili hivi ambazo zilikuwa na wafanyakazi tu. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita staff only area. Sasa inasemekana braza yenu bwana Otto Warmbier akaenda kwenye moja ya eneo hilo la staff only. Hatujajua ilikuwa ni hangover au nini, ila alijaribu kuiba karatasi lililokuwa limebandikwa ukutani lenye maneno ya propaganda kuhamasisha wananchi wake kujihami na kufuata uzalendo wa rais wao Kim. Kwa Kiingereza wametafsiri kilichokuwa kimeandikwa.
Let's arm ourselves strongly with Kim Jong-un's patriotism.
Hapo kwenye patriotism tumeelewana, lakini tafsiri yake ni uzalendo, na maana yake wengi huwa tuna confuse uzalendo ni nini. Ni pale unapojitolea kwa ajili ya nchi. Hauwezi kutumia hili neno kwa mtu binafsi, ingawa mara kibao utasikia kuwa mzalendo, mpigie kura msanii fulani. That is very wrong. Huwezi kuwa mzalendo kwa mtu binafsi. Sasa kwa Tanzania kuiba karatasi iliyobandikwa ukutani sio issue sana, ila kwa Korea kuiba kitu chenye jina la picha ya kiongozi wa nchi ni moja kati ya kosa kubwa kinoma noma. So baada ya kupombeka usiku wa kuamkia mwaka mpya, alfajiri jamaa ndo akafanya tukio, na tarehe 2 Januari 2016 wakawa wanarudi sasa home. Washamaliza trip ya kimasomo China, wamekula mwaka mpya fresh mjini home sebleni kwa bwana Kim Jong Un ambaye wazazi wao walimuhofia. So ilikuwa bonge moja la turn up. Dan Gratton ambaye alikuwa kiongozi wa safari alishuhudia Otto akikamatwa. Anasema hakuna neno lolote walilosikia. Walinzi wawili walikuja tu wakamgusa Otto begani, wakamuongoza njia inayotakiwa kuelekea bila kuongeleshwa. Anasema Otto hakuonekana mwenye hofu, alismile kwa mbali. Unajua ni kawaida nchi kama zile asilimia kubwa hawaongei lugha ya Kiingereza. So huenda walinzi walikuwa hawajui Kiingereza. Haikuwa jambo la ajabu wao kumuonyesha pa kuelekea bila kuongea. Muda wa ndege yao kuondoka ulifika na Otto alikuwa hajarudi. Alikuja afisa mmoja na akawaambia Otto amezidiwa ghafla, kwa hiyo wamemwaisha hospitali. Baadhi ya taarifa za media zinasema Otto aliongea kwa simu na kiongozi wao wa safari, lakini baadaye kiongozi mwenyewe akakanusha, akasema hajawahi kupigiwa simu yoyote tangu wamchukue Otto. So jamaa wakaondoka Korea wakamwacha Otto nyuma bila kujua kilichoendelea. Baadaye shirika la habari la Korea lilitangaza kuwa Otto anashikiliwa kwa kuvunja sheria za nchi na hawakueleza chochote cha zaidi. Ukumbuke habari zote zinapitia serikalini na kuhakikiwa kule Korea. Ilikaa wiki 6 serikali ya Korea ilikataa kutoa sababu hasa au kosa gani Otto alifanya hadi wanamshikilia. Kilichowashtua wengi ilikuwa Februari 29, 2016, live na waandishi wa habari. Otto Warmbier alionekana kwenye video akiwa anatoa taarifa iliyoandaliwa akikiri kujaribu kuiba tangazo la propaganda kutoka eneo ambalo lilipigwa marufuku kwa mtu kama yeye na alitaka kulipeleka Marekani.
I entirely beg you, people and government of the DPR Korea, for your forgiveness. Please, I have made the worst mistake of my life.
Haikujulikana kama yalikuwa ni maneno ya Otto au alilazimishwa kuyasema, kwa sababu hata baada ya kurudi Marekani hakuwahi kuzungumza kama nilivyogusia pale mwanzo. Ila watu waliowahi kupitia masekeseke kama hayo Korea Kaskazini wanasema mara nyingi unalazimishwa kusema wanachotaka. Kwenye kutubu kwake Otto pia alisema alitumwa na kanisa la Methodist Church iliyopo kwenye mji anaotoka na kikundi cha Z Society huko Virginia. Hii Z Society ni jamii za siri, wanaziita Secret Society at the University of Virginia.
Ni jamii za asili kama zile ambazo tunaziona Freemason, Illuminati na kadhalika. Ila hawa mishe zao wanazifanya kwenye chuo kikuu cha Virginia na wanachama wao wanawapata pale pale chuoni. Ukimaliza utachagua wewe kama utavaa pete za Z Society. Najua watu mlivyoona nimetaja Freemason mnatamani iwe ndo mada. Tatizo ni kwamba kuna matango pori kibao watu hapa Bongo tunasikia kuhusu hizi secret society. So ni shida hata kueleweshana. So mshikaji alikiri mbele ya waandishi wa habari kwamba alitaka kujiunga na Z Society na alitaka kuwapelekea hizo picha. Hao Z Society wanafanya kazi kwa ukaribu na Central Intelligence Agency, kwa kifupi CIA. Kwa hiyo braza yenu alijibandika makosa yote hayo huku akitoa machozi akilia.
I entirely beg you, people and government of the DPR Korea, for your forgiveness. Please, I have made the worst mistake of my life.
Sijui walimwahidi nini au walimgusa wapi, akaamua kusema yote hayo. Sababu tafsiri ya haraka, kama umekubali hayo makosa ni makubwa, na hata ukiambia ujihukumu mwenyewe bado adhabu yake ni kubwa. Though madai yote hayo yalipingwa na pande zote mbili, lile kanisa na hawa jamaa wa Z Society walisema ni uongo mtupu. Ukumbuke kusambaza dini ni kosa kisheria kule Korea Kaskazini. Baada ya jamaa kumaliza kuyasema hayo mbele ya waandishi wa habari, zilitolewa picha za CCTV kamera zikionyesha alivyokuwa anabandua karatasi hilo. Wakaleta fingerprint, pia wakaleta na mashahidi, na jamaa ndani ya siku chache tu akahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela na kazi ngumu. Yes, hiyo ndo Korea Kaskazini. Ukikamatwa kule ni afadhali ukamatwe Urusi. Kwanza wanasema ukitua airport lazima uwe na mtu, sio unajitembelea tembelea tu unapiga piga misele ukajikuta umekanyaga zebra na viatu. Kumbe kule kwao ni adhabu ya kifo. Baada ya hapo Korea Kaskazini ikaanza kupokea vikwazo kibao ili wamwachie huyo mwanafunzi, na mambo mengi yakaendelea, na ndipo hiyo video inaachiwa ikimwonyesha mtu anatoa hilo bango ukutani na analiachia hapo chini. Video haikuonyesha kilichoendelea, ilishia hapo, lakini kwenye kukiri mbele ya waandishi wa habari, Otto alisema alibandua ile picha akaiacha hapo hapo chini baada ya kuona ni kubwa sana kuibeba. Uongozi wa juu wa Marekani ulikaa kujiandaa jinsi ya kuitisha mazungumzo na Korea. Issue ilikuwa very serious. Babake Otto, mzee Fred, na mkewe walikuwa wameanza kupaza sauti, na wanasema utawala wa Obama ulimtaka aache mchongo upelekwe kimya kimya. Ila mkewe mama Otto akasema alitaka asikie kwamba kuachiwa kwa mwanaye ni moja ya ajenda ya mazungumzo yatakayotangazwa kati ya Korea Kaskazini na Marekani. Nilikwambia Obama alimshindwa eh? Baada ya pressure na mvutano, ilipofika Juni 12, 2017 ndipo serikali ya Marekani ilipotangaza kwamba bwana Otto ataachiwa huru. Baada ya taarifa hiyo zikaja taarifa zingine kwamba inasemekana Otto alikula chakula gani sijui, walimpa dawa za usingizi akajikuta kwenye koma. Yaani kiufupi zikaja taarifa hazieleweki eleweki, lakini mwisho wa story walitaka kusema mshikaji aliyeletwa bwana Otto alikuja kwenye machela na sio kama alivyokamatwa. Baada ya miezi 17 anaachiwa akiwa katika hali ya kutokujitambua, yani koma, na kuletwa Marekani, akakimbizwa hospitali kuangalia kama wataokoa maisha yake. Ilikuwa tarehe 13 Juni 2017. Alipoletwa na madaktari wa Korea, walitoa na CD fulani yenye mafaili ya vipimo vya mwanzo kabisa ambavyo huwasaidia madaktari wanaompokea mgonjwa kujua tatizo lilianzia wapi, Korea waliishia wapi na wao waanzie wapi. Cha ajabu, walijaribu kuunganisha matukio, walikuwa hawapati kitu kinachoeleweka. Wanasema ukishindwa kulielezea jambo kwa njia rahisi ujue hata wewe haujalielewa. Tangu hapo Otto alirudi nyumbani akiwa hajitambui. Mwisho wazazi wake wakaamua kuruhusu mpira wa kumsaidia kupumua uondolewe ili jamaa apumzike kwa amani. Ilipofika saa 8 na dakika 20 mchana Juni 19, 2017, mshikaji wetu Otto akawa anaaga dunia. Haijulikani alifanyiwa nini kule Korea, pengine walihisi ni spy, pengine kweli alikuwa spy, hakuna mwenye majibu. Cha msingi kuwa makini sana ukienda